Baba mzima amebadilisha sauti, anasema, unaongea na mke wake. Mwingine akapigiwa simu akasema, samahani, nipo jela, nipo jela. Ninakataa madeni kwa jina la Yesu. Sema ninakataa madeni kwa jina la Yesu. Oh yes. Na kama kuna wageni ambao wanaleta matatizo kwenye maisha yetu, mwaka huu hawatapata nafasi, wataondoka, tutabaki kuwa salama. Tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Inawezekana wewe kupiga hatua kama wengine, inawezekana wewe kubarikiwa kama wengine, inawezekana wewe kuwa kama wengine. Yeyote aliyefanikiwa na akabarikiwa ana kichwa kimoja kama cha kwako, ana miguu miwili kama ya kwako. Aliamua kupiga hatua akasema, ninayakataa maisha haya, ninayaendea maisha mengine ya baraka. Na siku unajua kwamba wewe ni mbarikiwa, hiyo ndio siku unabarikiwa. Siku utaacha uoga wa kubarikiwa, hiyo ndio siku unabarikiwa. Watanionaje? Watanionaje? Amua kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, niendelee kidogo. Ile anasema tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Hiyo tuvuke. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Hii ni laana nyingine inayosababishwa na mapando yaliyopangwa. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Fikiri hilo neno. Lakini mstari wa 5 ambao ni mgumu zaidi kwenye kitabu cha Maombolezo, anasema watufuatiao wa juu ya shingo zetu, wanaotufuatia wako juu ya shingo zetu. Hebu angalia mwezi huu, ada zinakufuata, sema moja. Kodi ya nyumba inakufuata, sema mbili. Sijui nini inakufuata, sema tatu. Na wote wako hapa shingoni. Mwalimu akishafanya mkono hivi kwenye meza, lazima utoe ada.